Tumesema kwamba tunamshukuru Yesu kwa kuwa amejifanya kuwa chakula cha roho zetu. Sijui kama tunafurahi kweli tunapompokea. Jaribuni kufikiria kwa dakika moja ukweli huo. Unampokea Mungu kihalisia kabisa moyoni mwako. Hakuna kitu kilicho kikubwa zaidi kuliko hicho. Lakini sisi tunaona ni vema hata tusipokee. Labda tuna vizuizi ambavyo bado tunazuia, inatuzuia tusiweze. Tujaribu kutoka katika makaburi yetu, tutoke katika makaburi yetu. Yeye anataka kutuongezea uzima na kutupatia furaha. Kila tunapokuja kanisani, tukiondoka na Yesu moyoni mwako, utawezaje kutokuwa na furaha? Unapokutana na mpenzi wako unayempenda, hata kule kumuona kuna kuongezea furaha. Yesu ambaye ni mara elfu maradufu kuliko mpenzi haleti furaha. Ni kitu cha ajabu sana. Sio kwamba yeye haleti, ni sisi hatupokei kwa sababu mawazo yetu yapo katika mengine ambayo yanatuletea furaha. Basi tumombe Mungu kweli. Leo tukitoka hapa tuone kwamba kaburi ambapo tumelipenda kukaa ndani yake, shimo ambalo la Zabuloni ambayo tumependa kukaa nayo, tuanze kuichukia taratibu, na tutoke na matumaini ya kwamba Bwana yupo pamoja nasi katika juhudi hiyo. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Hatukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa kuipokea neema ya mwili na damu yako iletaye uzima wako, tuone daima fahari juu ya fadhili yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiwa na mwanga wa furaha ya Kristo moyoni mwenu, nendeni kwa furaha na Jumapili njema.